Neema ya Mungu huzidi kuongezeka kwa wale walio wanyenyekevu. Neema ya Mungu, maana tumesoma habari za ni neema inayoongezeka, neema juu ya neema. Sasa neema hii inaongezeka kwa wale ambao ni wanyenyekevu. Neno la Mungu linasema kuwa Mungu huwapa neema walio wanyenyekevu. Sasa unyenyekevu ni kinyume cha kujihesabia haki. Unyenyekevu ni kinyume cha dharau. Mahali penye unyenyekevu hapana kujihesabia haki, na mahali penye unyenyekevu hapana dharau. Lakini pia unyenyekevu ni kinyume cha kujitukuza au kujikuza au kujiona bora kuliko wengine. Mahali penye unyenyekevu hapana kujiona bora zaidi ya wengine. Ukiona umefika mahali kwa namna moja ama nyingine, unaanza kujiona bora kuliko wengine, ujue hiyo ni shida. Ujue tunda au kitu kinachoitwa unyenyekevu kimepungua ndani yako. Na unyenyekevu ukishapungua na kuondoka ndani yako, neema ya Mungu pia haitaongezeka juu yako, zaidi sana itazidi kupungua. Kwa hiyo unyenyekevu ni kinyume cha kiburi. Mahali penye unyenyekevu hapana kiburi. Lakini pia unyenyekevu ni kinyume cha kujikweza au kujiinua. Mahali penye unyenyekevu hapana kujikweza, hapana kujiinua, hapana kujiona bora zaidi ya wengine. Ndivyo unyenyekevu ambao neno la Mungu linausema ulivyo. Twende tukasome Mithali sura ya 3 mstari wa 34. Mithali 3:34. Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Twende pia kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 5. Petro wa kwanza 5:5, Mungu huwapa neema walio wanyenyekevu, sio wenye kiburi, sio wenye kujihesabia haki, sio wenye kujikuza na kujiona bora, sio wale wenye kujikweza. Hapana, huwapa neema walio wanyenyekevu. 5:5 inasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mungu huwapinga wenye nini? Wenye kiburi, lakini wale ambao ni wanyenyekevu anazidi kuiachilia neema yake juu yao. Kwa hiyo unataka neema ya Mungu izidi kuongezeka katika maisha yako, endelea kunyenyekea mbele za Bwana. Lakini ukileta habari za mimi ni bora kuliko wengine, habari za mimi ninajua kuliko wengine, habari za mimi ninafahamu kuliko wengine, habari za mimi nina upako kuliko wengine, habari za mimi nina mafuta kuliko wengine, habari za mimi Mungu ananitumia kuliko wengine, Biblia inasema neema ya Mungu haitaongezeka juu yako. Maana kwa kutenda hivyo utakuwa umekosa unyenyekevu mbele za Mungu anayeiachilia neema yake juu ya watu wake. Kwa hiyo Mungu akikufanikisha katika eneo lolote, mpendwa, nyenyekea, wala usianze kujiona wewe ni bora. Hauna ubora, wewe umestahilishwa tu na Mungu. Hata kwa habari ya elimu ulionayo, Kwa habari ya mali ulizonazo, kwa habari ya utajiri ulionao, kwa habari ya kila kitu ulichonacho, ni Mungu aliyekustahilisha. Kwa hiyo unachopaswa kukifanya wewe ni kuendelea kunyenyekea. Kwa kadiri utakavyoendelea kunyenyekea mbele za Bwana, ndivyo Bwana kupitia Roho wake Mtakatifu atakavyozidi kuiachilia neema yake ya uwezesho juu yake, ili uendelee kustahili zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa sababu mlango wa neema kuongezeka juu ya mtu ni unyenyekevu. Mwambie jirani yako unyenyekevu. Nimesema unyenyekevu ni kinyume cha nini? Jambo la kwanza, kinyume cha kujihesabia haki. Unyenyekevu ni kinyume cha dharau. Unyenyekevu ni kinyume cha kujikuza au kujiona bora kuliko wengine. Unyenyekevu ni kinyume cha kiburi, na unyenyekevu ni kinyume cha kujikweza au kujiinua, kujiona wewe ni superior, ni mkuu, ni mtu ambaye ni special, yaani una kitu cha tofauti na wengine. Hakuna mtu anaweza akajifananisha na wewe. Moyo huo ukiinuka ndani yako, ujue unyenyekevu haupo. Na unyenyekevu usipokuwepo, neema haitazidi kuachiliwa juu yako. Kwa hiyo unataka kuiona neema ya Mungu izidi kuwa nyingi kwako, unatamani kuongezeka katika neema kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, endelea kuwa unyenyekevu. Endelea kuwa nini? Mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuwa nini? Neema inaongezeka kwa wale walio wanyenyekevu. Naomba tusimame. Unyenyekevu.